Tulikuwa na Daudi ambaye alikuwa amepakwa na Mungu.
Who was anointed by God. He was not as senior as people thought he would be.
Hakuwa mkubwa jinsi watu walivyofikiria.
In fact, the Bible says that when God told Samuel to go to the house of Jesse and anoint his servant to be the king over his people,
Biblia inasema wakati Mungu alimwambia Samueli aende katika nyumba ya Yese na amwagilie mafuta mtumishi wake awe mfalme,
though Samuel was anointed of God, used to hear from God, was accurate.
ingawaje Samueli alikuwa mpako wa Mungu, alikuwa anasikia kutoka kwa Mungu, alikuwa sahihi.
Let me tell you people, none of Samuel's prophecies,
Acha niwaambie watu, hakuna unabii wa Samueli,
hakuna unabii hata mmoja wa Samueli ama neno hata moja la Samueli that he spoke and never came to pass.
hakuna unabii hata mmoja wa Samueli au neno moja la Samueli ambayo alizungumza ambayo haikutimia.
So we are talking of a person who was hearing from God one on one.
Kwa hivyo tunaongea kuhusu mtu ambaye alisikia kutoka kwa Mungu, na tunaambiwa
And we are told when God told him to go to the house of Jesse,
wakati Mungu alimtuma kwa nyumba ya Yese,
in his perspective, he thought that God was looking for a man who was masculine.
katika mtazamo wake alidhani kwamba Mungu anatafuta mtu mkubwa,
A man who was alikuwa na misuli miraba minne, jamaa mwenye nguvu.
mtu ambaye ana misuli, mtu ambaye ana miraba.
Lakini the Bible tells us when the first one came, he wanted to pour the anointing of God upon him because he was appealing to Samuel.
Lakini Biblia inasema wakati wa kwanza alikuja, alitaka kumwagilia mafuta ya Mungu kwa sababu alipendeza mbele ya Samueli.
But God said, "I have not chosen this one to lead my people."
Lakini Mungu akamwambia, sitamchagua huyu kuongoza watu wangu.
To cut the story short, he went a man after another and to the last one.
Kufupisha hadithi, alienda mtu baada ya mwingine na hadi wa mwisho.
And the Bible says, when he was done, he asked, "Is there any other person?"
Na Biblia inasema wakati alimaliza aliuliza, je, kuna mtu mwingine?
Because he was sure God had sent him to the house of Jesse.
Kwa sababu alikuwa na Mungu alikuwa amemtuma kwa hiyo nyumba ya Yese,
And he has not chosen all these sons.
na hajachagua hao wote waliopita.
I cannot see any other son here.
Sioni mwana mwingine hapa, lakini jambo moja nina hakika,
But one thing I'm sure is, God has sent me to the house of Jesse to anoint a servant for himself.
Mungu amenituma katika hii nyumba kumpakia mafuta mtumishi wake.
And so he asked, "Do we have any other person?"
Na kwa hivyo akauliza, je, kuna mtu mwingine?
And the father said, "We still have another one."
Na baba akasema, ndiyo, tunaye mmoja.
And he described him as a person who was not favorable for the position of the servant of God or the king of God's people.
Na akamwelezea kama mtu ambaye hapendezi sana kwa hiyo nafasi ya kuwa mfalme wa watu wa Mungu.
But when David came, the Bible says that it was as the Lord had said.
Lakini Daudi alipokuja, Biblia inasema ilikuwa jinsi Mungu alivyosema, alipakwa mafuta juu ya watu wa Mungu.
He was anointed over the people of God. Where